Naam, mtazamaji bwana, baada ya muda mrefu sana kupita ni kwamba at the end of the day ni kwamba ushindani kati ya Harmonize na sorry, ushindani kati ya Diamond na Alikiba umerudi tena kwa mara nyingine, na ukizingatia ni kwamba hii bwana ni mwanzoni kabisa mwa mwaka, tumeona kwamba wasanii hawa bwana, mara tu baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kupita, baada ya mfungo swaumu kupita, basi moja kwa moja wameamua kurudi tena katika kazi zao za mziki na wameanza kurelease kazi back to back. Hakuna habari za kusubiri sijui fulani ametoa, hapana, ni wanapandishiana ngoma juu ya ngoma. Kama unavyoelewa ni kwamba Diamond ameanza, alitangulia kwa kutoa nyimbo yake ya Happy and then Alikiba naye pia akatoa ya kwake akiwa ameshirikiana na Bien, lakini pia at the same time Harmonize naye pia ametangaza kuachia ngoma yake mpya kabisa siku hii ya leo. Kwa hiyo bwana, ni kazi juu ya kazi. Sasa basi ni kwamba kwa sasa hivi ngoma mbili ziko online. Hapa kuna ngoma ya Diamond Platnumz Happy, la huku upande wa pili pia kuna ngoma yake Alikiba. Sasa katika hizi ngoma mbili bwana, ni kwamba tumeanza kuona ushindani, kumekuwa na vuta ni kuvute, kila mtu amekuwa akizungumza la kwake. Kwanza kabisa kwa upande wa ngoma ya Alikiba na Bien wameshirikiana hawa bwana, wadau wamekuja kuweka maoni yao kwamba ni nani ambaye amefanya vizuri zaidi. Shabiki wa Harmonize Abikubanga bwana amekuja kuweka maoni yake akidai kwamba bwana Bien ni msanii mzuri, lakini baada ya kwenda kufanya kazi na Alikiba amekimbizwa mbali sana. Msikilize hapa Abikubanga.
Oya Bien, wewe ni msanii mzuri sana na Watanzania tunakupenda, lakini kuanzia leo na kuonya kufanya ngoma na Alikiba tena mwisho. Umwezi Alikiba atakuua, atakutoa damu. Maana nyimbo ya kwanza ile Sauti Sol featuring Alikiba aliwachinja vibaya mno. Maybe na nakupenda, aliwachinja vibaya mno Sauti Sol featuring Alikiba. Hujakoma, umemfuata tena Umu na Umu kakunyoosha tena. Kwa hiyo Bien, kuwa makini sana, kuwa makini. King umwezi warukia wasanii wengine, King Kiba umwezi yule ana autotune ya kupewa na Mwenyezi Mungu. Mimi zamani nilikuwa najua ni sound effect wanamwekea studio, kumbe ana autotune yenyewe kutoka kwenye kolomeo lake. Bien umwezi yule atakutoa damu. Hauna mwezi tukuisha naye tena. Haya bana, baadaye.
Huyo bwana alikuwa ni mdau wa mziki Abi Kubanga. Lakini ukiachana na Abi Kubanga bwana, yupo pia Master J. Huyu bwana tunafahamu kwamba ni moja kati ya malegend. Ukizungumzia legend wa mziki wa Bongo Flava bwana Master J ni moja kati ya malegend. Naye pia amekuja kutia neno hapo, lakini pia vile vile bwana, ukiachana na hayo yote, kuna mdau mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana Diamond ndipo anapoondoka na pointi 3 katika varangati la dakika ya kwanza pointi 55. Ni kwamba nguo moja ya koti na suruali ya Gucci sijui imeshindikana kabisa hata kwa kukodi. Kuna wakati ubora wa kitu huondolewa na mambo madogo madogo sana. Kaangalie Happy location na mavazi yaliyotumika tofauti na King Kiba. Hapa chini akaandika kwamba bwana video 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 King video ni kama kawaida imetuangusha mbali ya kuwa wimbo ni mkali, lakini ni ngumu sana kuvuka nje ya mipaka ya East Africa. Nitaelezea kwenye posti zingine. Kuna mdau amekuja kuandika hivyo kwamba kwa upande wa Alikiba wimbo ni mkali, lakini video imemwangusha. Lakini kwa upande wa Diamond bwana ametisha kweli kweli kwenye upande wa video, kama kawaida jamaa uwaga anaumiza. Lakini pia hapa bwana, kuna mdau mwingine hapa amekuja kucomment katika page ya Alikiba na Alikiba akapata wasaa wa kumjibu. Na hata Mr Pimbi naye pia amekuja kuzungumza jambo hapa. Bwana huyu anaitwa Abdaya amesema kwamba bwana Kiranja Kiba na wewe pia bwana lipia wachekeshaji, ma content creator na blogs za umbea wa kuposti kama wenzako. Yaani kuna hii promotion strategy ambayo wasanii wengi sana uwaga wanaitumia. Umeona uwaga hawa ma dancers, ma vlogs, mablogi, mablogs, umeona mabloga yani, lakini pia content creator, comedian, uwaga wasanii wanawalipa kwa ajili ya kupromoti kazi zao. Lakini kwa upande wa Alikiba yeye hafanyi hivyo. Kwa hiyo ndio maana unakuta ngoma yake unakuta ni kali, lakini haiendi mbali kwa sababu support kutoka kwa wadau mbalimbali, ma influencers uwaga hana. Tofauti kabisa na Diamond, yeye bwana uwaga kuna fungu nadhani uwaga linawekwa kwa ajili tu ya kulipa baadhi ya watu ili kuboost kazi yake. Umeona bwana, kwa hiyo ameshauriwa hivyo Alikiba. Baada ya Alikiba kuiona hiyo comment akaja akaijibu akasema kwamba bwana never. Ameandika hivyo never, wewe Niletee bill. Ameandika hivyo Alikiba. Umeona, yani hicho kitu yeye hawezi kufanya, hamlipi mtu yoyote kupromote kazi yake, kazi yake itaenda yenyewe kama ilivyo. Sasa Mr Pimbi bwana, kutokana na hiyo issue amekuja ameposti hiyo akaandika kwamba bwana, wasanii ndo maana mnafeli. Kwa upande wa Mr Pimbi amesema kwamba hiyo ni moja kati ya vikwazo ambavyo vinapelekea wasanii kufeli. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile bwana, ni kwamba hapa nimekutana na comment nyingine. Kuna mdau bwana hapa ameenda kumchokoza Master J, amemuuliza baada ya hawa wasanii wawili bwana kutoa kazi kwa pamoja. Kuna mtu hapa ameenda kumchokoza Master J akasema kwamba bwana, Diamond na Alikiba nani mkali kwa kuimba? Naomba nitofautishie hao watu na ubora wao Master J. Master J bwana of course amekuja hapa amejibu hiyo, akaandika kwamba bwana, watu wawili tofauti hao, mnakosea sana aisee. Akaendelea hapa huyu mdau akasema kwamba naomba nitofautishie kama hutojali kwa kuwafafanua wote. Akasema kwamba bwana, hapo kuna musician na entertainer, wapi na wapi jamani? Enough through even though, anasema kwamba even though they are the best in their own respective fields, akiwa anamaanisha kwamba bwana hapo bwana kuna mdau hapa alitaka kutofautishiwa kati ya Alikiba na Diamond. Master J amekuja amesema kwamba bwana, hapo kuna mwanamuziki na mburudishaji, kwamba ninavyohisi mimi hapa Master J anamaanisha kwamba Diamond ni mburudishaji alafu Alikiba ni mwanamuziki, kutokana na kwamba Alikiba yuko na vocal range na vitu vingine kama hivyo, lakini Diamond ni mtu ambaye anajua kucheza na melody, anajua kudance, anajua kucheza na nyakati, anajua kupromote kazi, kazi zake zinaenda. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti yao kwa mujibu wa Master J. Lakini pia hapa bwana, kuna peji nyingine hapa imekuja kutoa kama homework kwa wadau wa mziki huko mitandaoni, wakiwa wameandika kwamba bwana, ukitoa Unconditionally Bay na Let Me bwana ilivyowakutanisha Sauti Sol na Alikiba, hatimaye Giant kutoka Kenya na Giant kutoka Tanzania, Bien na Alikiba wamefanikiwa kutengeneza kolabo nyingine wakali hao wawili inayokwenda kwa jina la Finali. Vile vile ni kwamba Giant mwingine wa mziki kutoka Tanzania Diamond Platnumz naye pia alifanikiwa kuipika vizuri kolabo yake na Bien inayokwenda kwa jina la Katamu, kolabo ambayo haina hata mwaka mmoja tokea ilivyoachiwa. Je, mpaka sasa ni kolabo ipi pendwa zaidi kutoka kwa hawa wasanii wawili kutoka Tanzania ambao wameshirikiana na Bien wote? Katamu au ngoma ya Fainali ambayo amefanya na Alikiba? Yani Katamu ya Bien na Diamond au Fainali ya Bien na Alikiba? So hilo ndo swali ambalo hapa watu wameachiwa. Sasa mtazamaji wangu wa Trend TV bwana, hili swali moja kwa moja na kuletea wewe au vipi bwana? Hebu tuambie ni ipi kali zaidi. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.